If the internet was on. Yes, it is.
That was scheduled for public participation.
There is civic something, civic engagement bill.
No, it's not.
It's not the same thing.
Yeah.
Then it's just the finance.
We want
And the county website to ensure the process is transparent. Cecily, yes, we may need an extension.
Uko sure si act? Si iko na hadi act.
Cecily, I told you to look for it and you told me you've lost it.
Can you check whether we have a public participation act? This
Hii ni
So can you scroll up so that you open this bill and you refer to it? There is the no, not that one.
Here. Because finance bill, there's the finance
It's this one.
No, not that one.
bill and the Mimi niliona Youth Policy Public Participation Bill of 2019.
This is for
That's the only thing I've seen. So I don't know where Cecilia saw the other one.
Vihiga County 7.
No, this is health.
County, Vihiga County.
Cooperative development.
Mm-hmm.
Richard Boyo nikiwa afisa mkuu wa mazingira katika kaunti yetu ya Vihiga. Ningependa kusema ya kwamba wiki hii tumekuwa na shughuli katika kaunti yetu ya Vihiga, idara ya mazingira. Mwaka wa 2000 na tisaini na 2019, kaunti yetu ya Vihiga iliweza kupitisha ile act yenye inaitwa the Climate Change Fund Act 2019 ambayo inatuwezesha sisi kutafuta fedha katika njia zote ili tuweze kuendeleza miradi ya climate change katika kaunti yetu ya Vihiga. Na hiyo act ina provide establishment ya ward planning committees na county planning committees. Na wiki hii kaunti yetu ya Vihiga imeweza kwenda katika ward zetu, tukianza na ward tano, hiyo ni Luanda Township, Wodanga Ward, Chavakali Ward, Chepkoyai Ward na Muhudu Ward, na tumeweza kuzindua hizo kamiti ambazo zitaweza kuwezesha sisi kwenda katika ward na ili tuweze kuendeleza maneno ya climate change katika hizo wards. Na ningependa kuchukua fursa hii kusema ya kwamba wale ambao wamechaguliwa ni wamama, ni wazee, ni vijana na wale watu ambao tunawaita people living with disabilities. Hao watu wataweza kuchagua chairman na pia wataweza kuchagua secretary ambao wataweza sasa kuendeleza miradi ya climate change katika kaunti yetu ya Vihiga. Miradi ya climate change ni ile miradi yenye inaitwa resilience development progress, ama zile miradi ambazo zinahakikisha kwamba tume mainstream climate change katika ward mbalimbali za county. Inaweza kuwa miradi ya maji, inaweza kuwa miradi ya barabara, inaweza kuwa miradi ya upanzi wa miti, inaweza kuwa miradi ya kupeana tanks katika mashule kadhaa, na pia inaweza kuwa miradi ya smart agriculture. Hiyo ndio miradi yenye tunaita ward planning. Hizo ndio miradi tunaita climate change investments katika ward yetu ya Vihiga. Hizi miradi kwa mfano nikichukulia karibu mradi wa agriculture, ni unahakikisha kwamba sisi tuko na vyakula vya kutosha katika kaunti yetu ya Vihiga. Na kama ni mradi wa maji, unaona saizi ikiwa mwezi wa Januari kuna upungufu wa maji, inahakikisha kwamba watu wetu wa Vihiga wako na maji ya kutosha. Na kama nikichukulia mradi kama ya barabara ama ya kurekebisha daraja, inahakikisha kwamba sisi tunaweza safiri wakati wote, uwe wakati wa jua ama uwe wakati wa kiangaza. Ningependa tu kuwafahamisha watu wetu wa Vihiga ya kwamba katika kaunti yetu ya Vihiga kuna ile sheria ambayo tumeileta inaitwa Forest Act ambayo inapeana steps ama ile steps yenye inatakana ifuatiliwe unapotaka kukata mti. Lakini ningependa kuambia watu wa Vihiga wasikuwe na ile tabia ya kukata miti ovyo ovyo bila kufuatilia zile procedures zenye imepeanwa kwa Forest Act.